Naam, kufuatia kwa tukio la kusambaa kwa video ambazo zilikuwa zinamuonyesha mwanadada ambaye alikuwa anafanyiwa vitendo vya unyama, ambapo aliweka wazi kwamba yeye alikuwa anatokea Dovya jijini Dar es Salaam, Yombo Dovya, ni kwamba tukio hili bwana liliibua hisia za watu wengi sana, na watu wengi sana walikuwa wanafuatilia hii issue, na jeshi la polisi limejitahidi na limefanya kazi yake kwa uweledi wa hali ya juu. Mpaka sasa hivi tayari wameshapatikana. Walitangaza muda kidogo kwamba walikuwa tayari walishawapata watu wanne katika wale watuhumiwa ambao walikuwa wanaonekana katika video. Tayari watu wanne walikuwa wameshapatwa, walikuwa wameshakamatwa, walikuwa wamebakia wawili kwa mujibu wa jeshi lilivyosema. Sasa leo bwana, kuna habari ziliibuka na tukazielezea katika video iliyopita, lakini hapa nipo kwa ajili ya kuripoti kuhusiana na vijana hao tayari wameishapelekwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kusomewa mashtaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki inatendeka na makosa walioyafanya wanaenda kusomewa makosa yao na mambo mengine ya kisheria yanafuata. So mpaka hapa ni kwamba wananchi sasa hivi walikuwa unafahamu kwamba hii ni moja kati ya matukio ambayo yalikuwa yanafuatiliwa kwa karibu sana huko mitandaoni na watu wengi, lakini baada ya hii kutokea leo, baada ya wananchi kuona kwamba kweli watuhumiwa wamekamatwa na tayari wameshapelekwa mahakamani, ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana. Kwa hiyo pongezi nyingi sana zimeenda kwa jeshi la polisi kwa utendaji wake wa kazi, maana of course hawakuwa na walikuwa wanafanya kazi kwa wakati, unaelewa, kuhakikisha kwamba upelelezi unafanyika wa kina, then watu wanapelekwa mahakamani, na hicho ndio kitu ambacho leo tumekiona. So kuna peji nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na tukio hilo la vijana hawa kupelekwa mahakamani, ikiwemo pia moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanataka kuviona ni kulikuwa kuna picha ya huyu kijana ambaye alikuwa kama vile anavuta masigara na nini, anajirekodi na video selfie. Watu wengi sana walikuwa wanatamani kumuona, na of course ameonekana pia yeye akiwepo na vijana wengine huko mahakamani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanya picha hizo za huyu kijana zimetrendi sana, na watu tunaweza kusema kwamba jeshi la polisi limesuuza roho za wadau mbalimbali huko mitandaoni. Nazungumzia wananchi. So tumepita katika peji baadhi. Kwa mfano hapo kuna peji wamesema kwamba wanne wamefikishwa mahakamani leo. Wameandika hapo kwamba breaking news, watuhumiwa wanne katika sita wanaokabiliwa na kesi ya kumbaka na kumlawiti, ya kubaka na kulawiti, ambapo video yao ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha wakifanya kitendo hicho, wamefikishwa mahakamani leo Agasti 19 mwaka huu 2024. Watuhumiwa hao wamefikishwa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma na kusomewa makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni kubaka kwa kundi, kosa la pili ni kumuingilia kinyume na maumbile ya binti huyo. Watuhumiwa hao waliofikishwa mahakamani ni MT Clinton Honest, Damas maarufu kama Nyundo, Amin Lord Lema, Nixon Idala Jackson na Playgod Edwin Moshi. Renatus Mkude ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka amesema kesi hiyo inasikilizwa kwa siku 5 kuanzia leo Agasti 19 hadi Agasti 23 siku ya Ijumaa. Umeona? Kesi inasikilizwa, kesi inaunguruma ndani ya siku 5 tu, maamuzi yanafanyika. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na pia vile vile kuna page nyingine pia zimeripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano hapo kuna page hapa ya Kamanda Mzee Mkavu ameandika, ewa asante, asante sana Mama Samia, naamini kabisa umeunguruma kwa wahusika. Bwana alifanyie kazi hili jambo haraka iwezekanavyo. Kuna watu hapa wameanza kutoa shukrani mpaka kwa Mheshimiwa Rais kwamba haki inaelekea kutendeka. Lakini pia kuna page nyingine hapo wameandika the same thing kuhusiana na kilichotokea, lakini pia wameelezea hapo kwamba akizungumza na waandishi wa habari nje ya Mahakama Kuu Tanzania mkoani Dodoma, mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya mashtaka makao makuu Renatus Mkude anasema kwamba vijana hao wamekana mashtaka hayo na kutokana na unyeti wa shauri hilo wataendelea kuwa mahabusu. Maana hawa wameshafikishwa na wamesomewa mashtaka yao mawili, kesi ambazo zinawaandama, lakini wenyewe wame plead not guilty, yani wamekana mashtaka hayo. So Sakata linaendelea na kama nilivyokuambia kwamba kesi hii itasikilizwa kwa siku 5 tu, then mambo mengine yatafuata, sheria itafuata mkondo wake. Haya, kuna page nyingine hapa amesema kwamba wameandika kwamba watuhumiwa wanne wanaohusishwa na kufanya ukatili wa kingono kwa binti, jina limehifadhiwa, wamefikishwa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumuingilia kinyume binti huyo. Watuhumiwa hao wanaodaiwa kwamba walitumwa wamerudishwa mahabusu kutokana na unyeti wa swala hilo. So hiyo ni peji nyingine wameripoti hivyo. Lakini pia kuna video hapo zilikuwa zinaonyesha, kuna video pia zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinaonyesha the way ambavyo walivyokuwa wanapelekwa mahakamani na walivyokuwa wanatolewa mahakamani kurudishwa mahabusu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa kiukweli tunaweza kusema kwamba roho za Watanzania ambao walikuwa wanalifuatilia hili swala kwa karibu kabisa ni kwamba watu wameanza kushukuru, watu wameanza kutulia. Bwana. Watu wameanza kutulia na kulifuatilia kwa karibu zaidi, na of course polisi wamefanya kazi yao na kesi inaendelea. So hapa kuna wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mola Star anasema kwamba bwana aliyekuwa anasema kwamba anataka utumbo yuko wapi hapo? Huyu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa ana kiburi aisee. Yaani alikuwa aliyoyafanya ila bado kichwani kaweka dawa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana baada ya hapo tunataka wahusika wote pia tuwaone kulingana na idadi ya kwenye video. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kuna mtu amesema kwamba wamekutwa na vivid evidence katika video. Yaani hawa bwana lazima wachezee miaka 50 jela. Kuna mtu hapa anaitwa Nyoni Farijala amekuja ku comment hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana mlalamikaji aliyefanyiwa kitendo hicho atakuwa anatokea polisi kwenda kutoa, anatakiwa kutokea polisi kwenda kutoa ushahidi na kurudi polisi. Kuna mtu ameuliza hivyo. Okay. Kuna mtu anasema kwamba bwana tena huyu mwenye t-shirt ya Ajax nyekundu hiyo ndio alikuwa anapuliza kabisa sigara. Kwa mtu anasema kwamba bwana nguvu ya umma ni kubwa sana, mitandao imesaidia. Kwa mtu anasema kwamba bwana sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya hawa watuhumiwa leo kuonekana wakiwa wanapelekwa mahakamani kupandishwa kizimbani. Umeona bwana? So ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.